Nikawa nimetoka mbio, lakini kwenye kutoka akili zangu zote zilikuwa zinanituma kwamba ni mtu fulani atakuwa.
Mm.
Nikawa nimetoka nimeenda, kweli nilimkuta ni yeye.
Mm.
Nilivyoona nikaona kama mtu hayupo sawa.
Mm.
Nikamuuliza una tatizo? Yaani na akili za kiutu uzima, yani labda niseme kwamba labda na maisha yangu nilikuwa napitia kwamba nilikuwa na uwezo wa kujua kwamba
Mm. Kwa kuhisi, yaani kwa kuhisi mazingira, pengine kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki.
yani ya. Kwa hiyo nilimuuliza upo sawa, yeye akawa amenyamaza, akaniambia panda twende. Nikawa nimepanda kwenye gari nimeenda.
Mm.
Tukawa tumeenda sehemu ile ile ambayo mwanzo alikuwa ameenda kumpa damu ule ule ya.
Kwenye kale kamsitu. Mm.
Nikamuuliza, afu nilivyokuwa nimetoka ni vile vile nilivyokuwa nimevaa, yani ile mazingira vijijini kule, unaelewa kwamba yani ni vile vile nilivyokuwa nimeenda.
Mm.
Kwa hiyo mimi yani akiniambia chochote mimi nilikuwa nafanya.
Mm.
Twende hivi naenda. Pasipo kujali kwamba nitamkwaza bibi kule na nazidi kumkwaza, hilo nilikuwa sifikirii.
Mm. Mm.
Tukawa tumeenda, akaniambia nimempoteza mdogo wangu.
Mm.
Nikaanza nimempoteza mdogo wangu. Ah, pole. Akaniambia asante, nimeshapoa.
Amempoteza vipi?
Yaani amefariki.
Okay.
Hakuwa amenieleza kiundani, ila aliniambia mdogo wangu amefariki.
Mm.
Nikamwambia pole. Akasema hivi ikatokea hele na wewe umempoteza babako inakuwaje?
Mm.
Nikamuuliza mimi babangu hawezi kufa haraka.
Mm.
Akasema imetokea tu. Nikamwambia mimi babangu hawezi kufa haraka.
Mm.
Akasema mfano ikitokea tu inakuwaje?
Mm.
Nikamuuliza haiwezi ikawa hivyo.
Mm.
Babangu mimi sio wa kufa leo wala kesho.
Mm. Mhm.
Akasema sawa. Akasema si unaona mimi hivi?
Mm.
Mimi nimempoteza mdogo wangu, nimebakiwa na mdogo wangu mmoja.
Moja.
Nikamuuliza alikuwa mgonjwa? Hapana, alikuwa sio mgonjwa.
Mm.
Nikamwambia okay sawa. Lakini kati ya yote yanayoendelea, mimi sikuwahi kwenda kwa huyo kijana anakoishi au niambie kwamba nimetokea hapa.
Mm.
Mimi nilikuwa nakutana naye kama hivyo tu.
Mm.
Hakuwahi kunipeleka labda sehemu ambayo anaishi akaniambia hapa ni nyumbani.
Mm.
Ila nilikuwa na hajawahi, yani hajawahi kuniambia kwamba naishi sehemu fulani.
Mm.
Basi mimi nikawa namsikiliza tu, akaniambia saa ipo hivi, kilicholeta leo ni kitu kimoja.
Mm.
Nataka ufanye kitu kimoja.
Mm.
Akaniambia kitu gani? Akaniambia mimi namfahamu baba yako vizuri.
Mm.
Nikamwambia unamfahamu babangu unamjua?
Mm.
Akasema nilishakwambia hivi, mimi kwako kuja sikuwa nimekosea.
Mm.
Nikamwambia hapana, lakini sikuelewi, mimi babangu hujawahi kumuona.
Mm.
Akasema babako mimi namjua.
Mm.
Nikamwambia, akasema okay, tuachane na hayo, nataka ufanye kitu kimoja. Nikamwambia kitu gani? Nakumbuka hapo ilikuwa ni mwezi wa 9.
Mm.
Mwezi wa 9.
Mhm.
Nikamwambia kitu gani? Akasema kitu simple tu, sio rahisi wala usijali.
Mm.
Basi akanipatia damu ambayo ipo kwenye chupa.
Mm. Mhm.
Akaniambia babako ni mnywaji wa kitu fulani.
Mm.
Kuna moshi, kuna kuna damu ile ya ng'ombe ile, huwa wana ile wanaichukua wanaichanganya na supu wanakunywa.
Mm. Damu ya ng'ombe.
Huwa wanaita ambacho ni kinywaji cha kawaida Wachaga ambao wanatumika ya huwa inatumika.
Cha kawaida kimezoeleka. Mm. Mm.
Akasema nataka hichi kitu kaweke kwenye ile babako atakapokuwa anakunywa uweke kule.
Mm. Okay.
Na mimi babangu na vile vitu wanapenda kunywa watu ambao wanapenda kutumia pombe hivi, labda wanywaji wa hivyo vitu wanapenda kutumia.
Sawa sawa. Mm.
So mimi nikawa nimwambia hivi kwa afu nikishaweka kule na kinatokea nini?
Mm.
Akasema hapana, nataka ufanye hivyo.
Mm.
Nikamwambia mimi siwezi nikafanya hivyo.
Mm.
Akasema lazima ufanye hivyo.
Mm.
Nikamwambia mimi kule mimi unavyojua naishi na bibi yangu. Sasa mimi nitabebaje afu nitasema sikiliza, ni umakini tu unahitajika.
Mm. Mm.
Akaniambia chukua, nikawa nimechukua. Nikaenda. Kitu alichoni alikuwa amekinipa, ukikaa kwa watu unaweza kusema ni mafuta.
Mpaka hapo wewe ulikuwa umesharidhia maneno ambayo alikuwa akakwambia?
Yaani kuridhia maneno kwamba nifanye vile.
Yes. Eh. Eh.
Yaani nimeshasema kwamba tukia hapo awali nimekwambia kwamba nilikuwa ni mimi nilikuwa sijui kusema hapana.
Mm.
Huwa nilikuwa nafanya afu wala yani nilikuwa nakuta nafanya. Kwa mimi nilikuwa ndio maana awali nikakwambia kwamba yani tayari hata mfano hata imepita siku sijamuona yule, yani sijamuona nakuwa sio na nikisema hivyo kipindi hicho sijui hata nilikuwa na yani nilikuwa tu yani natamani hivyo nakuta hiyo ndio.
Mm. Una misi. Okay, sawa. Hapo nishaelewa.
Yeah. Kwa
Sasa wakati umefika nyumbani hapo kwa bibi?
nilipofika nyumbani kwenye kitanda ambacho nalala nikafunua ile godoro nikawa nimeweka.
Mm. Mm. Ni kimiminika.
Ilikuwa ni yani kitu yani kama Ukiangalia kwa haraka hivi unaweza kusema ni mafuta.
Yeah, okay.
Akasema nataka ukamimine kule. Nikamwambia sawa, nitafanya hivyo.
Mm. Mm.
Kweli huwa mimi ndo naye tumwaga ile damu nikaifuate buchani asubuhi na mapema.
Mm.
Kwa hiyo mimi alipokuwa ameniambia ikiwa tayari imeshatengenezwa imechanganywa na ile supu kabisa, yani ile damu tayari, fanya hivyo.
Mm.
Ilikuwa siku ya Jumapili ambapo babangu alikuwa anakujaga Jumamosi, Jumapili ile anashinda Jumapili jioni anaondoka.
Mm. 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 Okay.
Akanikamwambia sawa, nitafanya.
Mm.
Kwa hiyo asubuhi ile nikawa nimeamshwa mapema, chemsha nyama tayari ile kwa ajili ya kupata ile supu ili amwandalie baba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi ile akishadaga chakula akapeleka mezani baba, kwa mezani kwa muandalie baba.
Mtengee baba.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilipofanya vile pasipokuwa hata wala mimi sikufikiri kwamba kinaweza kikatokea kitu yani hivyo.
Mm.
Kwa mimi nikawa nafanya tu kama nilivyoagizwa.
Mm. Naam.
Kweli nikachukua nikamimina.
Mm. Bila mtu yote kuona.
Nilivyomimina nikaweka kama hata kama mtu aliyeona, kwa sababu ilikuwa mbali, ile bibi ametoa jikoni kule, ameniambia peleka, yani kuna umbali umbali kidogo kutoka jikoni na hapo.
Mm. Mm. Ehe.
Kwa hiyo nilikuwa na ule uhuru kufanya vile, nikawa nimeweka.
Bila mtu mwingine kuona.
Yeah.
Mhm.
Nikawa nimefunika. Baba alivyokuwa amekuja akawa ameniambia kanifuatie kijiko, nikawa nimefuata kijiko, kalete na pilipili.
Mm. Mm.
Nikawa nimeenda kufuata na pilipili shambani.
Mm.
Nilipokuwa nimeenda kufuata pilipili, nimerudi kukuta baba tayari amefanya ameshaanza kunywa.
Mm.
Na tayari nilikuwa nimeshaweka.
Okay.
Kwa nikawa mbona umechelewa sana? Nikamwambia hamna.
Mm.
Sikuwa nimekuta iko karibu, za karibu zile zimeisha. Kwa hiyo nimeshuka shambani umbali kidogo ili nipate zile pilipili.
Mm. Mm.
Akaniambia au basi hiyo achana nayo.
Mm.
Nikakuta ndani karibia anamalizia ni ile sahani na yani anaimalizia tayari ile supu ile amaliza.
Inakaribia kuisha.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo hakuwa ametumia ile pilipili.
Mm.
Basi sikuona madhara yoyote yamezuia kwa wakati ule.
Mm.
Basi jioni ikawa jioni ilikuwa hiyo wakati nakwambia ilikuwa ni mida ya saa 5 hivi, saa 4 saa 5 hivi.
Mm. Mm.
Jioni ile mida kama ya saa 12 huwa anatokaga. Siku sikumuona ametoka huko nyumbani.
Mm. Mhm.
Akawa amekaa nikamuuliza baba unaumwa? Akaniambia hapana siumwi, ila siumwi, siwezi kukwambia naumwa ila sijisikii vizuri.
Mm.
Nikamwambia mwambie baba mkubwa akupeleke hospitali.
Mm.
Akasema mimi siumwi hivyo.
Mm.
Basi akawa amekaa. Akaniambia leo usitoke usiende sehemu. Akaniambia ile nisikiliza nikwambie. Yaani siku tulikuwa hiyo siku akawa anaongea vitu ambavyo yani kama unajua mtu yule anajua kwamba anakufa kesho.
Mm. Mm. Yeah.
Akaongea vitu ambavyo ni vigumu kuniambia kwa umri wangu mimi hapa ni vigumu.
Mm. Mm.
Nakumbuka
Aliwahi kuambia nini?
alikuwa ananisihi kwenye kitu kimoja kwamba kuniambia kwamba nife hata leo.
Mm. Mm.
Nife hata leo hii.
Mm.
Usije kukubali kutoka hapa nje kana mama yangu.
Mm.
Tena ni mjukuu wake wa kwanza ambaye ndo babangu.
Okay.
Babangu ni ndo mtoto wa kwanza wa kiume ambaye ndo kwa ambaye mimi ndo mjukuu wa kwanza kwa upande wa mtoto wa kiume.
Mm. Okay.
Usije ukatoka hapa.
Mm.
Yaani kwa vyovyote vile nyumbani nisitoke.
Ukae pale pale. Mm.
Nikamwambia baba naomba unasema hivyo. Akasema nikamwambia mimi nikikaa hapa wasiponisomesha mimi naenda hata kufanya kazi Dar es Salaam kule.
Mm. Mm.
Maana hata nikamwambia hata kina shangazi wamekata, yani nikawa naongea tu maneno kama hayo.
Mhm. Mm.
Akasema ila mimi nimekwambia usije ukatoka.
Mm.
Babangu hiyo siku ikawa imeshinda hivyo, ikawa imeisha hiyo siku imeisha. Asubuhi hiyo kwanza jioni huwa anaondokaga, nilikwambia hapo awali kwamba huwa anakujaga Jumamosi jioni anaondoka.
Mm.
Hiyo siku hakuwa ameondoka, akawa amelala nyumbani.
Mhm.
Jumatatu akawa amekuja mamangu asubuhi ghafla tu, mamangu mzazi kabisa akawa amekuja nyumbani asubuhi.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Akaja akawa amekuja kwanza, cha kwanza alivyokuja akawa anamuulizia bibi.
Mm.
Akawa ana mazungumzo naye, akawa anamwambia mama, mimi nataka nirudi nyumbani.
Mm. Mm.
Yaani akawa anaombea kwa sababu mamangu kipindi alipokuwa ameondoka pale alikuwa amekosana na bibi yangu, walikuwa hawaelewani kwa sababu mimi nilikuwa mdogo wakati huo nimezaliwa ndo aliniachia kwa bibi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo bibi yangu mimi alijenga uadui na mamangu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo akamwambia Hapana, kwangu nyumbani ukitaka kurudi hapa nyumbani kwangu labda niwe nimekufa. Yaani bibi alikuwa anamwambia mama hivyo.
Okay. Alikataa.
Ya.
Mm.
Mama akamwambia hivi, kwa vyovyote vile hata kama ukikataa, huyu ni mume wangu, mimi na haki ya kurudi na nimezaa naye, na haki ya kurudi.
Mm. Mm.
Na hapo kabla hapo na wadogo zangu wengine.
Mm.
Kwa hiyo wakati huo mamangu anavong'ania kurudi alikuwa na mdogo wangu mchanga, yani ana mtoto mchanga mchanga ambaye ndio wa mwisho, mdogo wangu wa mwisho wa kiume.
Mm. Mdogo. Mhm.
Mamangu hiyo siku anaposema anang'ania kurudi, anataka kurudi nyumbani, siku hiyo hiyo akawa yuko na huyo mtoto, ndio siku hiyo akaang'ania kubaki, hiyo siku akawa amebaki.
Yeah.
Na hiyo siku na hiyo siku anavyoulizia baba, kumbe ndani alikuwa anaumwa, anajisikia vibaya.
Babake nyumbani. Mm. Mm. Mm.
Baba akasema, akawa anamuita baba mkubwa, anamwambia hivi, mimi nataka mnipeleke hospitali, afu mimi sio wa kupona.
Mm. Mm.
Ukimwangalia mtu sio useme yupo serious hivyo, ya yupo kawaida.
Ni kawaida tu. Mm.
Akawa anasema kwamba mimi sio wa kupona.
Mm.
Ukimwangalia mtu mwenyewe haumwi hivyo, anasema na babangu mkubwa akamwambia nikupeleke hospitali, akamwambia hapana, nitaenda mwenyewe.
Mm.
Wakati nitaunganisha kazini nikatoe taarifa alafu niende. Babu mkubwa akamkatalia katu katu, akamwambia hapana, twende wote.
Mm. Mm.
Akamwambia hapana, mimi siumwi hivyo.
Mm.
Kweli babangu akawa anatembea na mguu kuelekea, yani kuna umbali kidogo, yani sio umbali mdogo, umbali mkubwa tu kufika mpaka ufike kuelekea mjini, ukapanda magari kuna mjini kuna umbali.
Mm. Mm. Mm.
Ila ukitaka kupanda gari ni uwezo wako tu wewe mwenyewe.
Mm.
Babangu akawa anatembea kwa miguu.
Mm.
Akawa kuna jirani ambaye wa nyumbani pale akawa anashusha ndizi sokoni.
Mm. Mm. Yeah.
Ila kwenye gari hizi huwa anachukua kwenye gari, ila ile zile pick up nadhani unazielewa.
Nazijua.
Ila alivyokuwa ameona, akawa anamuona babangu yupo njiani, ni mtu ambaye anatetemeka yani hajavaa sweta, ni shati tu amevaa, afu anatetemeka.
Mm. Mm.
Akampigia simu babangu mkubwa, akamuuliza mdogo wako anaumwa?
Mm. Mm.
Akamwambia haumwi na ametoka hapa, japokuwa anasema anajisikia vibaya.
Mm.
Akamwambia mbona anaonekana anaumwa vibaya tena na hali mbaya? Akamwambia hapana.
Mm.
Akamwambia ndio.
Mm.
Wakati huo amempigia simu, kumbe alimchukua babangu kumpa lift kwenye ile gari, japokuwa imejaa ndizi.
Mm.
Akamwambia dereva akae mbele, sababu alimuona hana hali nzuri.
Mm. Yeah.
Akawa wameendelea na safari.
Mm.
Huyo akamuuliza, huyo mama akamuuliza, babangu anaitwa Rogers.
Mm.
Akamuuliza unaumwa?
Mm. Mm.
Akamwambia hapana, najisikia tu vibaya.
Mm.
Akamwambia hiyo hali sio ya kawaida na kuona haupo vizuri kabisa.
Mm.
Akamwambia nipo sawa.
Mm.
Basi babangu akapita kazini. Wakati huo tayari walikuwa wamewasiliana na kaka yake, akamwambia ila ameondoka hapa, akasema anajisikia tu vibaya, lakini alikuwa hana, sio yuko serious kivile.
Mm. Mm.
Baba nani huyo mama akamuelewa, lakini alikuwa akijua kwamba babangu ni mgonjwa na anaona kwamba ni mgonjwa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo baba akapita kazini, akaomba ruhusa, akaenda hospitali.
Mm.
Hospitali ipo Moshi,
Mm.
hospitali kubwa ambayo iko pale Moshi alienda.
Mm.
Alivyoenda akapima, akakutwa na malaria tu.
Mm.
Malaria tu.
Okay.
Alivyoambiwa na malaria akaambiwa hebu tukutundikie drip, maana inaonekana mwili wenyewe hauna nguvu.
Mm.
Akamwambia sawa.
Mm.
Akamweka ametundikiwa drip.
Mm.
Wakati huo sisi hatujapata taarifa yoyote.
Mm.
Kabla ya hapo ya baba alikuwa ametundikiwa drip, babangu alitapika damu ilikuwa nyingi ambayo ni mbichi, sio alitapika damu.
Mm. Alitapika damu. Mm.
Na hapo walifanyia vipimo tu akamwambia tu ni malaria, ila alitapika damu.
Mm. Damu alizotapika zilikuwa ni
Damu mbichi kabisa, unaambiwa mbichi mbichi kabisa.
mbichi, tofauti na zile ambazo zilikuwa zinatengenezwa wanakula.
Acha ile. Yaani hapo ni ilikuwa ni siku inayofuata ambayo tayari siku inayofuata ambayo nilikwambia ni Jumapili, Jumatatu ile ya.
Okay. Ah, ni siku inayofuata. Mm. Mm. Jumatatu. Mm.
Kwa hiyo akatapika wakati ameshafanya vipimo, amemweka kwenye chumba cha kupumzikia, akatapika damu sana, ikaogopesha madaktari.
Mm.
Ndio chanzo cha madaktari kufanya kutafuta mawasiliano.
Mm.
Baadaye akatoa mawasiliano kwa babangu mkubwa.
Mm.
Baadaye babangu mkubwa kufuatilia akakuta kweli, kufuata kuona ni baba.
Mm. Mm.
Alafu hali yake pia imebadilika.
Mm.
Alivyoelezewa hivi na hivi, wakamwambia kuna kipimo anatakiwa apimwe, maana hiyo sio hali ya kawaida.
Mm. Yeah.
Baba mkubwa akawa amesema ila hicho kipimo ilikuwa hakipatikani kwenye ile hospitali, kinapatikana kwenye hospitali kubwa ambayo ni hospitali ya KCMC.
Mm.
Yeye alikuwa yuko kwenye hospitali ya Mawenzi ambayo ni hospitali ndo ya kawaida tu.
Okay.
Akasema baba mkubwa akasema hiyo hela ya kipimo kwa sasa hivi ni shida, labda nifanye mawasiliano na nani? Na ndugu zangu.
Mm. Mm.
Basi madaktari wakamshauri basi Kama mmekubali hivyo hicho kipimo kwamba mna uhakika kama kitafanyika, ila kinatakiwa kifanyike kwa mapema siku hizi za karibuni, kwamba alale hapa Jumanne hicho kipimo kiwe kimetolewa kimeshaenda KCMC.
Mm. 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 Yeah.
Babu akasema sawa.
Mm.
Kwa siku ya Jumanne ambayo ndio siku ya Jumanne, wakamwambia kumbe siku ya Jumanne hicho kipimo kinatakiwa kiwe kimeshatolewa.
Okay. Mm.
Baba akawa amelala pale hospitali.
Mm.
Sio useme ni mtu yuko serious, no, yaani ni ipo kawaida tu.
Mm.
Ila tu mwanzo nimekwambia kwamba walimpima akamwambia kwamba ana malaria.
Mm.
So wakawa wamemwanzishia dozi na pia wakamwekea drip, maanake alikuwa pia hana nguvu.
Mm.
Kwa hiyo hiyo siku inayofuata babangu mkubwa akawa ametoka asubuhi, akawa tayari ameshafanya mawasiliano na ndugu zake, uhakika wa kutoa kile kipimo ukawa upo.
Mm. Mm. Mm.
Jumanne hiyo, Jumanne asubuhi babangu mimi hapa akawa anadai anataka kuonana na baba yake.
Mm. Okay.
Baba yake ya babu yangu mimi ana wake wawili.
Ambaye ni babu yako. Mm. Mm.
Yeye alitelekezaga familia kipindi cha muda mrefu, wakati wakina babangu anakuwa akaenda kuoa mwanamke mwingine, kwa sababu kipindi hicho naye yeye naye pia alikuwa anafanya kazi serikalini, alikuwa ni mtu ana hela zake, lakini alikuwa sio mtu wa kujali familia.
Mm. Okay. Mm.
Baba akawa anadai kwamba nataka nionane na baba yangu kabla sijafa.
Mm. Mm.
Lakini babu akamwambia, kwani ndio unaumwa kihivyo, mbona maneno kama? Akamwambia hapana, nataka kuonana na baba yangu.
Mm. Mm.
Akamwambia sawa.
Mm.
Afu pia na akawa kama ni mtu ambaye anapoteza kumbukumbu.
Okay.
Wakawa babangu huyo babangu akawa anafanya mawasiliano. Baba akasema hapana, nipo kazini siwezi kuja.
Mm.
Babangu akawa anashinda tu analia kama yani kama mtoto hivyo. Kwa hiyo ukajua kwamba labda na akili nayo pia hivyo. Lakini ni siku chache hizo mbili tu nimekwambia.
Mm. Yeah. Mm.
Ikawa hiyo Jumanne mchana mamangu mimi akapeleka chakula.
Mm.
Akapeleka chakula. Akawa amekula vizuri. Yaani kama sio mgonjwa yani, akala vizuri.
Okay. Mm.
Mimi nipo nyumbani nilikuwa nipo nyumbani.
Mm. Mm.
Nikawa yani kwanza mimi nilikuwa sipo vizuri. Sipo vizuri kabisa.
Mm.
Yani mimi tokea baba ameenda nikawa sipo vizuri.
Mm.
Yaani nikawa nahisi hali ambayo sio ya kawaida.
Mm.
Baada ya hapo hiyo siku ambayo mchana mama yangu amepeleka chakula, Jumanne hiyo amepeleka chakula huko hospitali, mimi hiyo Jumanne hiyo hiyo nikaitwa, nikatuma mtu yule kijana akawa amekuja kuniita.
Mm. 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 Mm.
Alipotuma mtu kuja kuniita, nikamwambia babangu anaumwa.
Mm.
Akaniambia najua hilo. Nikamwambia unajua hilo? Akamwambia mimi nataka babangu apone. Akasema babako sio wa kuishi, babako ni wa kufa.
Anakwambia hivyo.
Ananiambia hivyo.
Karimu.
Yeah. Nikamwambia hapana, babangu mimi nikwambia hata kufa. Akaniambia sikiliza.
Mm.
Unafahamu hiyo hali unayojisikia?
Mm.
Na mimi hiyo hali ilikuwa ni mara 10 yake.
Mm.
Kwako kitatimia siku ambayo roho ya babako itakapotoka.
Mm.
Nikamwambia hapana, babangu mimi hawezi kufa.
Mm.
Yani ikawa yani akili ndio kama zikawa zinarudi hivi.
Mm. Mm.
Nikamwambia hapana, babangu mimi hafi.
Mm.
Akasema sawa, tusipingane na hilo.
Mm.
Akaniambia ila umefanya kazi nzuri.
Mm.
Nikamwambia kazi nzuri, kazi nzuri hivi? Akasema umefanya kazi yangu nzuri, afu hujaifanya kimakosa, umeifanya vizuri kama nilivyokuwa nimeplani hivyo hivyo na umeifanya hivyo.
Mm. Mm. Okay.
Unahitaji pongezi.
Mm.
Akasema sasa kwa siku ya leo naweza nikakupatia pete.
Mm.
Nikamwambia pete?
Mm.
Hapana.
Mm.
Mimi najua naovaa watu ni watu fulani. Akaniambia akasema wewe huoni raha?
Mm. Mm.
Nikamwambia hamna, huwezi ukanipatia.
Mm.
Akasema anyway, ila sio muda mwafaka, lakini mimi nimefanya kupa kwa sababu kwa kazi nzuri uliyofanya.
Mm.
Ila huu umuhimu wa pete utakuja kuuona.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikamwambia hivi, nikamwambia mimi nataka babangu mimi apone.
Mm.
Nikamwambia niache mimi niende.
Mm.
Akasema huna ruksa kumuona babako.
Okay.
Wakati huo mimi nipo huku nyumbani kule, alipigiwa simu bibi yangu kwamba mimi hapa niandaliwe niende hospitali, babangu anataka kuniona.
Mm. Yeah.
Akamwambia huyu mtoto wake kwani anakaa nyumbani anatulia sijui nini. Bibi yangu akaanza kuongea maneno yale yale.
Mm.
Mimi nikawa nimetoka kule nimekuja, sasa si unaona watoto ambao hawajalelewa na mama sijui maneno makali makali.
Mm.
Nikamwambia bibi akaniuliza kwanza umetoka pia leo? Nikamwambia hamna, nimetoka tu huko.
Mm.
Akasema babako si mgonjwa, mtu gani usiokaa nyumbani kwa watoto? Akaongea maneno sana.
Mm.
Ila mimi huwa nilikuwa ni mtu ambaye sisikii. Basi nimerudi nyumbani nikamuuliza bibi, baba anaendeleaje?
Mm.
Akasema umeniona mimi nimetoka hapa nyumbani kwenda kumuona babako. Kama wewe umeshindwa kutoka tu hapa kwenda kumuona babako, wewe muda wa kuona kuna nini kwa mimi ndo nitaupata.
Mm.
Nikamwambia sawa. Nikaingia ndani.
Nilivyoingia ndani hali yangu mimi ikawa inabadilika, ni kuna hali nikaisikia ambayo sio ya kawaida.
Mm. Yeah. Ilikuwaje?
Yaani kama mgonjwa hivi, kama naelekea, yani kama nakuwa mgonjwa.
Hauko sawa. Mm.
Nakumbuka hicho babangu alifariki mwezi wa 9 tarehe 15.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni 2010 hiyo.
Mhm.
Huo mwezi wa 9 kulikuwa kuna mtoto shangazi yangu ambaye huwa akaagi pale, ila siku alikuwa yupo.
Mm. Mm.
Akasema, Helen, mbona upo hivyo?
Mm.
Nikamwambia mimi nahisi siko kawaida. Yaani ni mtu ambaye kama mgonjwa.
Mm. Okay.
Afu kadri zinavyozidi masaa yanazidi kwenda na mimi pia hali yangu mimi inakuwa sio.
Mm.
Bibi akasema hamna, wewe anajifanya anaumwa tu. Huo muda wa kuzurura mtaani mbona anaupata sijui nini na nini.
Mhm.
Ya, mimi sikuwa, nilikuwa nimeshazoea yale maneno ya bibi tayari. Kwa hiyo mimi nilikuwa siyawazi.
Mm.
Wakati nimeendelea kukaa pale nikawa namuomba yule mtoto wa shangazi yangu kwamba naomba mimi mnipeleke nikamuone baba.
Mm. Mm.
Akasema, "Eh, tena nimekumbuka babako alikuwa anataka uende ukamuone hospitali mapema sana, lakini muda sasa hivi umeshaenda."
Okay. Mm.
Nikamwambia kwa hiyo siwezi kumuona baba. Akasema labda kesho. Akaniambia labda kesho.
Mm.
Alafu kesho akaniambia alafu kesho pia na yani mamake na huyo mtoto huyo ambaye ndo shangazi yangu upande wa babu mdogo.
Mm. Mm.
Akasema alisema nakumuona, ongea naye mapema kesho muende naye.
Mm.
Nikamwambia sawa, mimi nataka kumuona baba yangu.
Mm.
Tokea baba ile ameumwa ameenda kule, mimi sijawahi kumuona. Ambaye ilikuwa ni Jumanne hiyo, Jumanne ndio inaishiria hiyo.
Mm. Okay.
Basi Jumanne hiyo mamangu huyo jioni akawa amekuja.
Mm.
Akawa anasema hali ya baba inakuwa mbaya.
Mm.
Afu ina change, yani kuna wakati anakuwa sawa, afu inafika wakati inakuwa sio nzuri.
Mm.
Basi mimi bibi akawa bibi yangu
Mm.
pia mpaka leo, yani wa bibi yangu nahisi pia kuna kitu pia siwezi kusema, ila kuna kitu bibi wa kama alikuwa anaelewa bibi yangu.
Mm. Okay. Mm.
Nitakwambia kwa sababu gani nimesema hivyo.
Mm.
So ile siku ile Jumatano, nasubiri Jumatano ambayo siku inafuata mimi nimuone babangu asubuhi, nikaambiwa nibaki na mtoto, ambapo mama yangu ananiambia nibaki na mtoto.
Uende. Mm. Nyumbani.
Nikamwambia hapana, mimi sibaki na mtoto, mimi nataka kwenda kumuona baba. Akasema hakuna. Kwa mimi na mama yangu alikuwa ni mkorofi, kwa hiyo afu mimi na yeye zilikuwa sio naniliki hivyo ya tueli.
Mm. Hamuelewani sana, upendo hauko sana. Mm.
Haupo Yesu, haupo sana, haupo.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa nang'ang'ania.
Mm.
Akasema nimekwambia baki na mtoto, kaongea maneno makali sana. Wewe ndio utaenda kumponyesha, sijui ni maneno makali.
Mm. Mm.
Basi mimi nikawa nimekaa nyumbani.
Mm.
Lakini nimekaa nyumbani mimi natamani kumuona baba. Alafu na mimi pia hali yangu mimi ile iko vile yani sipo vizuri.
Mm. Mm.
Nikawa nimemfuata yule binti alikuwa ananiambia kwamba mamake tuna hospitali. Nikamwambia mamako mbona ameenda hospitali, mbona hajaniambia?
Mm.
Akasema ah, sijui, alikuwa anafahamu ratiba kwamba aliniambia utabaki na mtoto.
Mm.
Nikamwambia sawa. Hiyo siku nimekaa nyumbani
Mm.
ambayo hiyo ndo nimebaki na mtoto.
Mm.
Ilikuwa mimi kipindi hicho nilikuwa nipo kipaimara. Nadhani kusema kipaimara unaelewa.
Mm. Naelewa.
Ambayo ilikuwa niko mwaka wa pili, ambayo ilikuwa Disemba mwezi wa 12, ilikuwa ndo siku nimepata kipaimara.
Mm.
Yaani ndo kuhitimisha kabisa. Ambayo ndo mwezi wa 9 babangu mimi ndo hayo yote anakuwa anamkuta.
Okay.
Hiyo siku kwa mara ya kwanza,
Mm.
nakumbuka kwa mara ya kwanza mimi nilijikuta tu hali imenitokea niombe kwa ajili ya babangu. Nikawa naomba na kulia, nalia kabisa, nalia, nalia, yani nalia kama ni tayari kwamba kuna kitu ambacho naona tayari kimeshatokea.
Mm. Mm.
Nikawa nalia na nakumbuka maneno ambayo nilikuwa naomba rehema kwa ajili ya babangu.
Mm. Mm. Okay.
Ila mimi sikujua kwa, yani mimi hapo nilivyokuwa nafanya sikuwa najua kwamba mimi nahusika na kufanya hivyo kwa babangu, ila yale maneno ya yule kule nilivyokuwa naongea, yani nilikuwa najua kama ni utani fulani, sikuwa nimeunganisha kwamba hivi kwa nini kile kitu nilichokuwa nimempa kwa kitaleta madhara.
Mm. Mm. Karimu. Mm. Mm.
Sikujua hapo, hakuwa ameniambia kwanza moja kwa moja hapo.
Okay.
Hiyo siku nikawa nimekuta tu naomba, nalia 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 nalia.
Mm.
Wakati nilipokuwa nalia, kumbe bibi yangu nje tayari ameshapigiwa simu, babangu amekufa.
Okay.
Na wanachodai kilichokuwa kimemua ni damu ilikuwa inaganda.
Mm.
Yaani mwanzo nilikwambia alikuwa yaani ametapika.
Mm.
Na kwanza kabla ya hapo ile nilikwambia alipima kutwa na malaria.
Mm. Mm.
Na hiyo malaria baada ya ile kumwekea drip akijua kwamba ni malaria tu, ni hali ya kawaida, baba baadaye alitapika damu mbichi.
Mm.
Yeah.
Baadaye wakasema damu ilikuwa inaganda, yani mwili, yani damu, sio unaelewa kwamba nikisema hivyo.
Yeah. Damu si lazima iflow kwenye mwili.
Ikawa inaganda.
Mm.
Wanasema kilichomuua ni ulijogundua damu imeganda, hata kama ulikuwa ukimchana damu ilikuwa
Imetulia. Mhm.
Mimi sikuwa naelewa chochote wakati, sikuwa naelewa chochote. Kwa mimi nilikuwa nauliza tu. Kwa hiyo bibi alivyokuwa amepigiwa simu, baba amefariki tayari, mimi nipo ndani hapo, nilikuwa nalia na kulia na kugaragara, nilikuwa naomba kwa ajili ya babangu wakati ule.
Mm.
Mimi babangu alipofariki, yani nilivyojua bibi amepigiwa simu tayari baba amefariki, nikawa nimemuuliza bibi, baba amekufa eh?
Mm.
Nikamuuliza baba amekufa eh?
Mm.
Hakuwa amenijibu chochote. Mimi nilikuwa namkuta, sikumkuta yule kaka.
Mm.
Yaani huyo Karimu, huyo nanili ya.
Haukumkuta. Mm.
Nikawa nimefika ile eneo, nikawa nimekaa siku nzima pale.
Mm.
Nyumbani kule wameshatoka, wameleta taarifa nyumbani kwamba kuna msiba.
Mm.
Mimi sikuwepo nyumbani.
Mm.
Nilikaa hiyo siku ilisha yote mpaka nikakaa, yani nilikaa tu ile sehemu.
Mm.
Ilikuwa ni mida, nakumbuka taarifa zilikuwa zimetoka mida ya kama ya saa 10 10 hivi.
Mm.
Kwa hiyo wakati wanarudi nyumbani ile sijui ndo nini hivyo, kuja ndo kutoa taarifa ile rasmi kwamba ndo amefariki.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa sipo nyumbani, nikawa nimekaa tu pale. Na hiyo sehemu nilikuwa nimekaa kulikuwa kuna mti mkubwa ambao mti hiyo sehemu ambayo alikuwa anakuja penda kuja mara nyingi, story ya nilikuwa nasikia story kwamba yale maeneo sio maeneo mazuri, kwamba ilikuwa yanafanyikaga vitu fulani, maagano fulani, matambiko kipindi hicho yale maeneo.
Mm. Yeah. Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo mimi nikawa nimeenda kukaa pale.
Mm.
Nimekaa sikumuona yule kijana wa kuja.
Mm.
Sikulala nyumbani, nenda kulala kwa shangazi yangu.
Mm. Mm.
Siku shangazi siku hiyo nikamuuliza shangazi, hivi kweli baba yangu mimi amekufa kwa ugonjwa wa kawaida?
Mm. Mm.
Akasema kwa nini umeuliza hivyo swali gumu hivyo?
Mm.
Nikamwambia mimi nasikia baba amekufa, damu ilikuwa haitembei mwilini, ilikuwa yani haitembei ndio kilichomuua babangu.
Mm.
Ni kweli ndio hicho kilichomuua?
Mm.
Akasema si ndio hivyo inavyosemekana.
Mm.
Kwani vipi? Nikamwambia hamna. Ila mimi nataka kujua babangu mimi alikuwa haumwi kihivyo, nikamwambia hivyo.
Mm.
Basi shangazi yangu naye yani hamna yote, labda ningekuwa nimeshasema ile ya mwanzo labda mtu angenielewa.
Yeah.
Ila mimi nilikuwa yani nilikuwa siwezi afu kusema yani unajua nilikuwa msiri mpaka sasa hivi ndo naanza kujiuliza hivi kwa nilikuwa nawezaje kusema yale.
Mm.
Na kama unavyofahamu kwamba kuna ule umri fulani ule unakuwa unaongea sana ile, lakini mimi nilikuwa siongei chochote.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo siku ikawa inafuata nikaenda ile sehemu, karudi, sikuenda nyumbani, msiba tayari upo nyumbani, lakini mimi sikuenda nyumbani.
Mm. Mm.
Nikaenda ile sehemu nilivyoenda nikamkuta yule kaka amekuja.
Mm.
Yaani Karimu amekuja, yupo kwenye gari.
Mhm.
Na mimi nilikuwa nishamzoea, nilikuwa nikifika tu naingia.
Mm.
Kwa hiyo nilipofika nikamkuta yani ni mtu ambaye anaonekana usoni ana furaha, yani ana.
Mm.
Nikamwambia babangu mimi unajua amefariki. Akasema wow nice. Akaanza kunipongeza, ni kupiga makofi kama ni kunikejeli fulani yani.
Mm.
Nikamuuliza kweli mimi nakueleza situation ya babangu ilivyokuwa, alafu na kwa hiyo yeye akawa ni furaha, akasema Helen sikiliza.
Mm.
Hasa yale maumivu yale nilikuwa nasikia mimi ndio yamekamilika.
Mm.
Yaani kwako wewe ndio yale ambayo mimi nilikuwa najisikia.
Okay.
Akasema nataka nikwambie ukweli.
Mm.
Wewe ndio uliyemuua baba yako.
Mm.
Nikamwambia hapana.
Akakwambia hivyo. Mm.
Mimi siwezi nikafanya hivyo. Akasema hivi ukumbuke siku fulani nilikwambia ufanye jambo fulani, unafikia mimi nilifanya vile kwa sababu gani?
Mm.
Akasema ila usijali, sasa hivi maisha yamekuwa mazuri.
Mm.
Nililia, nikamwambia hapana, wewe sio kunifanyia hivyo. Akasema ila maisha yanakuwa mazuri.
Mm.
Nililia. Akasema utaki kwenda Dar es Salaam, sehemu nayokaa mimi.
Mm. Mm.
Nililia, nililia nikijua tayari kwamba mimi nifanye nahusika.
Mm. Mm.
Baada ya hapo akasema hata ukilia itosaidia, hawezi akarudi.
Mm. Mm.
Ikawa imeishia hivyo. Nikamwambia kwanzia leo mimi sitaki kukuona.
Mm.
Sitaki kukuona, usije tena, yani usije tena kwenye maisha yangu, sitaki kukuona.
Mm.
Wala unataka kunisaidia mimi sihitaji.
Mm.
Nikarudi nyumbani.
Mm.
Nilirudi nyumbani nikawa nimefika, wakawa nashangaa.
Mm.
Helen, babako amekufa, hii ni siku yani amefariki jana, siku imeisha, huonekane nyumbani. Nikamwambia nilikuwa kwa shangazi.
Mm.
Kweli shangazi akaulizwa akasema ya kweli alikuwa kule.
Mm.
Wakahisi kwamba sijui labda ndo ile sijisikii labda ile itaniumiza, kumbe mimi nilikuwa na yangu mengine.
Mm.
Basi nikaendelea kukaa pale nyumbani msibani, watu wakiwa wanaomboleza kama kawaida. Siku inayofuata akawa amekuja babangu mdogo kutoka Dar es Salaam ambao ndo wa mwisho, yani mtoto wa kiume wa mwisho. Akasema yeye mwenyewe akanasema mimi nimemwona kakaangu mimi hajafa. Hapo baba hajazikwa. Akasema mimi kaka hajafariki. Kakaangu ameuliwa. Akasema hivyo, akasema mimi kakaangu ameuliwa na mimi pia nimeongea naye. Yeye anasema hivyo. Huyo babangu mdogo akajua kwamba hatumii kinywaji kilevi, huwa hatumii, sio mnywaji. Watu wakamwambia wewe unaelekea kuchanganyikiwa. Akasema na aliyemuua namfahamu. Mimi sikuwa wala sikuwa hata na wasiwasi kwa lolote. Akasema anayemuua ni yeye kama yeye akawa anaongea, anasema ni mamake mdogo, yani mke wa baba yao mdogo, yani mdogo wao, mdogo wake na baba yake, yani baba yao mdogo wake ana mke ambaye wanamuhisi kwamba huwa ni mshirikina hivyo ya. Wanaamini hivyo kwamba pia ndio wao wanawalipizia ubaya kwa bibi yangu mimi hapa, kwa sababu ya vitu fulani walikuwa kipindi cha nyuma walikuwa hawana mahusiano mazuri, ile ya ukeweza ule zile nadhani unafahamu kwamba inakuwa.
Naelewa.
Kwa hiyo walikuwa wanahisi ni yule. Kwa hiyo alikuwa anasema na mimi hata kabla hata ya kakaangu mimi kumweka kakaangu, yani kumchimbia chini ya ardhi, lazima huyu mama nimwambie ukweli. Baada hiyo kutokea, mimi nilikuwa nasikilizia tu, wala mimi sikuwa hata kushtuka labda sijui nini, ila nilikuwa tu naumia kwamba inakuwaje mimi ninahusika, yani nikawa bado siamini kwamba mimi nahusika kwenye kufanya kile kitu. Basi huyo babangu mdogo akawa ndo maneno yake, yani ikawa hamna kinachozungumzika pale, inadaiwa kwamba ni yule ndo aliyemuua. Siku hiyo huyo mama alivyokuwa huyo ambaye anahusika kwamba anaambiwa kwamba amemuua, akasema kwamba kabla ya babangu kuzikwa anaomba aende kanisani, kwa sababu kile kilifika mpaka kumuita mtu vile, huwa sijajua upande mwingine watu kwamba inakuwa kitu kizito kwamba yani hata yeye akiapa kwa vyovyote vile, akiapa kama lolote linaweza likamkuta, yani kwa sijui ni kwa imani za Wachaga, I don't know, mimi sijajua kwamba ni inakuwaje, maana hata mara nyingi huwa naonaga hivyo. Akasema mimi kabla ya huyu kuzikwa, huyu mtoto kuzikwa, kwa sababu anadai ni mdogo wake kwamba mimi nimefanya hivyo, mimi ndo niliyemuondoa, naomba hii iende kwanza kwa mchungaji na tuapishwe, niapishwe mimi hapa kama mimi nahusika. Nikijua kwamba mimi nimeshaambiwa kwamba mimi ndo niliyemuua babangu. Kwa hiyo mimi nikawa naelewa kinachoendelea. Basi siku hiyo siku wakawa wametoka, hiyo habari zikawa zimeshafika kanisani kwa mchungaji. Babangu mdogo akaitwa akaambiwa atoe sababu ambayo inamfanya kumuhisi kwamba yule ndo aliyemuua. Akasema siku babangu alipopewa taarifa ya babangu kufa, alikuwa anamuona babangu anateseka, anatangatanga, alafu anazunguka kwenye mgomba wa huyo mama, yani kuzunguka kwenye shamba lake tu anazunguka. Kwa maana hiyo akiwa anaamini kwamba babangu mimi hajafa. Kwa hiyo akaambia ndio sababu ambayo inatosheleza kumwambia. Akasema ndio, mimi sio kawaida na huwa nikionaga kitu hivyo huwa kina ukweli ndani yake. Kwa babangu mdogo akawa naye yani hiyo ilikuwa ndo sababu yake tu, lakini yule mama yule huyo ambao ndo alikuwa anasingiziwa kwamba amefanya hivyo, akawa yeye anachong'ang'aniza kwamba yeye anataka kuapa kabla ya yule kuzikwa. Kwa hiyo kama ni hivyo, wakiwa wanaamini wao wanaamini kwamba linaweza likatokea lolote, au labda mtoto wake yule akafariki, au hata likamzuru, yani huo ubaya umgeuke. Ikawa imefanyika hivyo kama babangu mdogo naye alivyokuwa anataka, kama ndio hivyo iapishwe ifanye, kwa sababu haiwezekani akafanyia ubaya wa design kama hiyo. Kwa hiyo ikawa ni ugomvi wa hivyo, ila mimi ndo nikiwa najua kwamba kilichotokea ni kitu gani, naelewa. Basi babangu nakumbuka alizikwa siku ya Jumamosi, Ijumaa jioni. Ijumaa jioni kabla ya kuzikwa, ambayo ilikuwa ni Jumamosi ndio siku babangu alikuwa anazikwa.
kabla ya kuzikwa,
Ambaye alifariki tarehe, nakumbuka alifariki tarehe 15 akazikwa tarehe 18 siku ya Jumamosi, alifariki Jumatano. Ilikuwa hiyo Ijumaa jioni nyumbani. Babangu, kumbe wakati babangu mimi alikuwa, kuna siku nadhani nyuma nimeshakwambia kuna siku nilifua shati ambalo Ya shati.
Ulimfulia shati?
Ile shati hakuwahi kulivaa. Huwezi amini hiyo siku mimi nikawa nimeenda kwenye nguo ambazo ile siku ya Ijumaa ambao ndo wanapanga zile taratibu sijui nini hivi kutafuta yani jinsi ya nanili marehemu sijui. Mimi nikasema ili shati baba alisema alivae, ambalo shati ambalo mimi nilivaa, nikamuomba baba mdogo, naomba baba avae ili shati. Walishangaa. Ila mimi nilimuomba baba mdogo hivyo na baba mdogo akanisikiliza kweli. Nikamwambia mimi nakumbuka mimi napenda nivae. Ila baba mdogo akaniambia kwa sababu, nikamwambia mimi baba mdogo nakumbuka mimi tokea nimemfulia baba ile shati aliniambia nilifue, na sijui ni kwa sababu gani aliniambia nifue, na ni shati moja ananiambia nifue shati moja. Nataka avae ile shati. Akaniambia hivyo, nikamwambia ndio naomba iwe hivyo. Hata kama msipovalisha liwekeni tu. Sijui yani Nimefanya hivyo.
Ulijikuta tu.
Hiyo siku hiyo Jumamosi nikaitwa njiani. Nilivyoitwa njiani, gari yani si nilikwambia ilikuwa ni umbali alikuwa anapaki, lakini alikuja mpaka yani mfano hapa na hapo njiani hivi useme kuna umbali kidogo, yani amepaki kabisa, ni kiasi kwamba mimi nikiwa nje kule naona gari ile pale.
Okay.
Ila akawa ametuma mtu, nikaja nikaitwa. Nilivyoitwa nikamwambia naona nao umeamua kuja kuhudhuria. Akaniambia oh, unaonaje? Akasema nadhani vile vitu tunavyopani kufanya ndio vinatimia kiurahisi. Tumalize kuzika kwanza, ila sikuja kwa ugomvi.